Ninampenda lakini yeye hanipendi. Kuna watu wengi wanapitia katika hali hii. Unakuta kuna wakati ambapo unampenda sana mtu na ungependa kuwa naye, ni mtu ambaye unafikiri ni chaguo lako, ni mtu ambaye unatamani angekuwa sehemu ya maisha yako milele na milele, lakini bahati mbaya sana upendo ule ulionao kwake, yeye hana upendo unaofanana wa kiwango kile kile kurudi kwako. Unafanya nini katika mazingira haya? Unachotakiwa kuelewa ni kwamba sio jambo jipya kuwahi kutokea. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa Roy Baumeister alisema kwamba takriban 98% ya watu duniani wameshawahi kupitia changamoto ya namna hii, ila viwango vinatofautiana. Kuna wale ambao wanapenda tu kidogo lakini hawapendwi, kuna wanapenda katikati hawapendwi, lakini wale wanapenda sana na wenyewe hawapendwi kabisa. Na wale wa hali ya juu zaidi au kiwango cha tatu ndicho ambacho wanapata shida nyingi na maumivu makali sana. Sasa kuna vitu ambavyo ukipitia katika hali hii ni lazima uvielewe, uviishi na viuhalisi kwenye maisha yako, kwa sababu la sivyo unaweza ukaishi katika kitu kinaitwa fantasy, ukaishi kwa kufikiria kwamba kuna siku itawaka, kuna siku itatokea, kuna siku itatokea. Inakuwa ni ngumu sana. Wanasema ni rahisi sana kubadilisha mtu ambaye pengine amekuchukia kwa chuki fulani kumfanya baadaye akupende kuliko kumlazimisha mtu ambaye wewe unampenda ili yeye akupende. Hatua ya kwanza kabisa unatakiwa kufanya ni kwamba kubali kwamba hakupendi. Kubali. Moyo wa mtu ni ngumu sana kugeuza, kufanya uwe na hisia zile ambazo wewe unataka. Kubali kwamba hakupendi. Ikifika hatua hiyo, ukiweza kukubali, itakupa uhuru wa kuendelea mbele. Huwezi ukamove kwenda mbele kama hujakubali kwamba huyo mtu hakupendi. Najua jambo hili ni gumu sana, lakini unatakiwa kuelewa ni kwamba upendo huwa haulazimishwi. Upendo ni hisia halisi. Upendo ni hisia za hiari ambazo mtu anakuwa nazo ndani ya moyo wake. Usipokubali kwamba hakupendi, kitakachotokea ni kwamba utashindwa kukubali upendo wa watu wengine wanaokupenda kwa dhati. Kuna watu wengi sana ambao wamekataa upendo halisi wa maisha kwenye maisha yao kwa sababu bado waliendelea kumshikilia mtu nyuma ambaye alikuwa hawapendi. Kukubali tu kwamba huyu ni kweli nilikuwa nampenda lakini yeye hanipendi. Nakumbuka ni ngumu sana kuishi na mtu ambaye wewe unampenda sana yeye hakupendi, kwa sababu kitakachotokea ni kwamba utatakiwa kuendelea kufanya vitu vya kuhalalisha, tunaita validation. Utahitaji kufanya vitu vya kuhalalisha na kumlazimisha aendelee kukupenda, na hakuna kazi ngumu kama kumfanya mtu akupende wakati yeye hakupendi. Kwa kubali tu kwamba huyu mtu kwa kweli hanipendi, nimefanya kila nilichofanya, nimejitahidi kila nilichojitahidi, nimempenda kwa namna zote, lakini yeye hanipendi. Hii itakusaidia kuanza kuachilia na kufungua ukurasa mwingine. Jambo la pili unatakiwa kufanya ni kwamba kubali kuyaonyesha maumivu yako. Kubali kuyaonyesha maumivu yako. Hakuna fahari yoyote ya kwamba unampenda mtu alafu ukasema kwamba simpendi, ukaigiza kwamba simpendi. Unajua kuna ile hadithi ya sungura, sizitaki mbichi hizi. Kwa hiyo usije ukafanya hiyo kitu, itakusumbua. Kubali tu kwamba, kwa sababu ni hatua ya msingi ya kutoka katika hiyo changamoto ulionayo. Kubali tu kwamba umefika sehemu ukasema kwa kweli niko tayari kuonyesha maumivu yangu. Kwa kama maumivu unaweza kuonyesha kwa njia mbalimbali. Watu wengi wanaonyesha maumivu yao kwa njia tofauti tofauti. Lakini ziko njia ambazo watu wamezitumia pia wanapokuwa kwenye maumivu kuendana na ile hali ya maumivu ili isiendelee kuumiza kwa sana. Kuna vitu unaweza ukavifanya. Mojawapo, kuna watu ambao wakisikiliza muziki huwa unawasaidia sana kurelease yale maumivu yao. Na muziki iko tofauti. Mwingine inawezekana ni muziki wa kufariji, unakuta mtu labda ameachwa, unakuta anaanza kusikiliza muziki, nini nitampata mwingine, yuko mwingine mzuri kuliko wewe. Sina. Hiyo vitu vyote mtu anafanya sio kwamba ni kujifurahisha tu, kuna hali ya uponyaji ambayo inaendelea ndani yake. Mwingine unakuwa tu ni muziki, unakuta mtu anaanza kuwa mtu wa Mungu, anaanza kusikiliza muziki wa Mungu, Mungu bado ananiona, Mungu bado ananipenda, hivyo na vitu kama hivyo. Hayo yote yanamsaidia mtu kuendelea kupata uponyaji wa ndani bila yeye kujua. Kwa sio kila anayefanya mazoezi anatafuta afya ya mwili. Kuna wengine wanafanya mazoezi wanatafuta afya ya moyo. Kwa hiyo usifikiri kwamba eti kila anayetoka jasho pale ni jasho la mwili. Kuna jasho la moyo pia ambalo linakuwa linatoka na mtu linamfanya anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu yuko busy ameanza mazoezi, ili inawasaidia pia, kwa sababu kikubwa pale kinachotokea either kwenye mziki au kwenye mazoezi na vitu mfano hivyo, kuna kitu kinaitwa release of energy, kwamba kunakuwa na energy iko ndani ambayo mwanzoni unataka hiyo energy umuelekezee mtu fulani kumpenda. Sasa Umekosa hiyo nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo unapofanya yale mazoezi au vitu vya activities mbalimbali zinakusaidia kuiondoa ile energy mwilini isikae nayo. Lakini cha pili, ina occupy mind yako, inakusaidia mind yako kuchukuliwa na vitu fulani fulani. Kwa mfano unaposikiza muziki inasaidia usipate muda mwingi wa kumwaza na kumfikiria huyo mtu. Au wakati mwingine unapofanya mazoezi inakusaidia pia ule muda ambao ungekuwa idle, unaanza kutafakari, kumfikiria, ule muda unakusaidia sasa kuwaza vitu vingine, na ndio inakuwa process sasa ya wewe kukubali uhalisia na kuondoka katika hiyo changamoto. Lakini cha tatu ni kwamba tengeneza umbali naye. Tengeneza umbali naye. Huwezi ukaona mtu ambaye hakupendi na unampenda alafu bado ukaendelea kuwa karibu naye, itakutesa. Sasa hapa inategemea, wakati mwingine unaweza kukuta ni mtu labda pengine kulingana na mazingira ya kikazi ya nini hawezi kuondoka kuwa mbali naye sana. Lakini kuna aina mbili za umbali unatakiwa utengeneze. Umbali wa kwanza ni umbali wa physical distance, umbali wa kawaida kabisa. Unaweza ukahama mtaa, unaweza ukahama nyumba, unaweza ukahama mkoa. Yaani kadiri unavyoweza kukaa mbali naye, unaweza ukaondoka labda ukasema kwenye kikundi ambacho ndio kinakulazimisha kila wakati uko unakutana naye, ukasema bana, mimi naomba niondoke kwenye hichi kikundi. Hivyo inatokea kabisa. Wapo watu ambao wanahama hata ofisi kwa sababu hichi jambo, kwa sababu kinaweza kikaathiri kabisa hata utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo angalia namna unavyoweza kutengeneza physical distance. Lakini ya pili ni electronic distance, umbali wa elektronikia. Kwa mfano kama nilivyosema kwenye video yangu ambayo nilieleza jinsi ya kupona pia maumivu, ni kwamba unachoweza kufanya pia ni kwamba unaweza ukatengeneza umbali kwenye maeneo ya mtandao. Kwa mfano kama hivyo, namba yake, kama unaona kila ukiangalia namba yake, ukaangalia vitu ambavyo vinakufanya wewe uendelee kuwa karibu naye kwenye mtandao, magroup, wakati mwingine unaweza kuondoka kwa muda, kwa sababu kumbuka hii ni afya yako, na hii ni afya ambayo itaendana na akili pia, inaweza ikaathiri kabisa uwezo wako wa kiakili na uwezo wako wa kufanya mambo. Kwa tafuta namna ya kutengeneza umbali naye. Unapozidi kuwa mbali naye ndivyo inakusababisha usio unakumbuka kumbuka vile vitu ambavyo vinaweza kusababisha kila unapomuona au kila unapomsikia ikawa ni sehemu ya kumkumbuka na inakuletea maumivu. Jambo la mwisho kabisa ni ondoa vitu ambavyo vinafanya umkumbuke. Kuna vitu ambavyo pengine vinafanya umkumbuke. Mfano, unakuta mtu labda una picha zake kwenye simu yako, una video ambazo labda pengine mlikuwa pamoja. Wakati mwingine una vitu item ambazo alikupa zawadi fulani iko nyumbani kwako. Au wakati mwingine unakuta mtu anampenda mtu naye ampendi, bado anaivaa ile zawadi. Kila unavyokuwa na kitu ambacho kinamhusisha yule mtu, uwe na uhakika kabisa kwamba itakuwa ni ngumu sana kuja kuondoka kwenye muunganiko ambao ulijitengenezea, ambao ukweli kwamba haukuwa halisi, kwa sababu yeye alikuwa hakupendi, wewe ndio ulikuwa unampenda. Wakati mwingine unaweza kukuta ni vitu vya thamani amekupatia, lakini ni lazima uchague kimoja, ni kwamba je, uendelee kuwa navyo ili uendelee kuteseka au uviondoe ili umwachilie. Kwa sababu wakati mwingine vitu item kama vile nguo, sijui mikufu, sijui pete, vitu fulani anavyokuwa amekupa, viatu, vitu properties mbalimbali anazokuwa amekupa, vile vinakuwa, unajua mtu anapokupa kitu kinashikilia pia nafsi yake. Ndio maana ni rahisi sana wewe kumkumbuka hata mzazi wako kama alifariki au ndugu yako, unapoona picha yake. Kuna jamii fulani unakuta labda mtu akifariki unakuta wanaachaga nguo zao nyumbani, unakuta labda suti sio ameweka. Kila anapoiona ile kuna hisia fulani huwa zinamjia kuhusiana na yule mtu. Sasa na wewe ndivyo hivyo, huyu mtu hata kama hajafa, kama amekupa kitu chake, kila unapokiona, kwa sababu kile kitu sio kitu chenyewe, kinakuwa kimebeba nafsi yake, imeambatana na wewe, inabeba hisia zake pia zinakuwa zimeambatana na wewe. Kwa kila unapokiona kinaibua zile hisia ndani yake. Kwa hata kama ni gari, kila unapotembelea, kama ni nguo, kila unapoivaa, kama ni pete, kila unapoivaa, kama ni mkufu, kila unapovaa, kila wakati utakuta ukivaa kuna hisia zinazokuwa zimebebwa, kwa sababu vile vitu vinabeba kitu fulani vinavyoambatana na huyo mtu. Kwa hiyo unapokuwa nacho vinauishwa, vinakuwa ndio unashangaa tu kwamba ulimsahau, lakini ghafla ulivyovaa nguo yake unaanza kumkumbuka, unateseka, unakosa usingizi na nini, unajiuliza mbona imekuwa hivi, nini kimetokea? No, ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo umekuwa navyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema wakati mwingine ni muhimu kuvidispose hivi vitu. Unapoviondoa ni kama vile unasema sasa imekwisha, imekwisha, imeondolewa, imeondolewa. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni sehemu ya kuachana na huyo mtu, sio tu kwa nje, lakini pia kwa ndani. Sijua kama wewe umeshawahi kupitia hali ambayo unakuta unampenda sana mtu alafu yeye hakupendi. Tuambie mwenzetu, ulifanyaje? Kuna njia yote ulitumia kati ya hizi au kuna njia nyingine pia ulitumia tunaweza kujifunza katika hiyo? Ningefurahi sana ukituambia ili pia nasi tujifunze. Niandike hapo chini kwenye comment na mimi nitasoma na tutasaidiana zaidi. See you at the top.